Salama. Habari zenu? Nikaondoka bwana, mimi sina ugomvi na ninyi. Salimie yako nakuja kunipiga miti kidogo hapa na doria. Lakini Haya, hamna shida.
Tumeimarisha ulinzi.
Haya jamani. Kila la heri jamani. Dada, asante. Haya. Okay. Asante. Haya, asante. Asante sana.
Jina langu naitwa Joel Wakwelinkya, ni kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema wilaya Hai. Utaratibu wao wameona kwamba ndio njia nzuri ya kuhakikisha usalama huko, na kama wameona ndio njia nzuri ya usalama huko, na sisi hatukushukuru kwa sababu hakuna chochote ambacho tumeacha kufanya. Tumeendelea kufanya vyetu kwa sababu hatuna siri. Mambo yetu ni wazi, na sisi Chadema kama unavyojua ni watu wenye kutafuta amani, ni watu wenye kutaka kuona kwamba vitu vinatendeka kwa haki na kwa msimamo ulio sahihi. Ndio nikakwambia sisi tuko wazi, hatuogopi, huwa hatuna vitu vya kuficha. Mtu mwenye kuogopa ni mtu mwenye vitu vya kuficha ficha. Na sisi tulijaribu kuonyesha hata kama tunajua kwamba hawana haki kuniingilia, tunajua, lakini sisi tukaona kwamba kwa nini tupoteze muda wetu? Tuendelee na kilicho tuna, kwa sababu hakuna tunachofanya kilicho kinyume na taratibu za nchi. Tunaipenda nchi yetu, tunataka kuona nchi ina amani. Uwepo wa mwenyekiti ni muhimu sana, maana ni mmoja wetu wa wakazi wa wilaya Hai, ni mbunge wetu, ni mwenyekiti wa chama cha Chadema ambacho tulikuwa tunafanya hapa ni chama cha Chadema. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kuweza kuwa na mtu ambaye ni muhimu wa kitaifa kuwa pamoja naye, na yeye ametupa ufafanuzi katika mambo hayo yote yanaendelea na sura halisi ya chama na maendeleo ya chama katika taifa. Kwa hiyo tumefurahi kuwa pamoja naye.
Toa John Munisi ni katibu mwenezi wa chama cha Chadema hapa Hai.
Haya, asante.
Sisi kwanza tumesikitishwa, pamoja na kusikitishwa, lakini baadaye tumefurahi. Kwa sababu kama watu wanaofikiri Chadema ni chama ambacho kina vurugu, kina hila, kinaenda kinyume na taratibu, lakini kila kitu tunafuata sheria. Na ndio maana walipokuja wakakaa, tukawaambia kaeni msikilize, na wamesikiliza, wamefurahi. Kwa hiyo tumeshukuru pia tulikuwa kwenye ulinzi. Japo kuna magari yalikuwa yanazunguka zunguka hapa ya hapa na pale, hatukujua moja kwa moja alikuwa anatafuta nini, lakini tunashukuru kwamba tuko salama mpaka sasa na Mungu anaendelea kutulinda.
Asante.